Ni nyumba yetu na hapa ni kwetu.
Hapa sisi tumenunua, kama ni kwenu na tuko hapa ndani. Wewe ondoka, nenda.
Don't want those stupid things that you keep on telling me here. Sisi tumeshachukua posa, tunachosubiri ni kumwozesha binti yetu.
Unajua siko tayari kuipoteza kabisa damu yangu.
Huyu ndo mwanaume alionipa mimi hii mimba na kunitelekeza.
Tumpe Sakina anachotaka. Vyala wapi?
Begi kutoka.
Sisi hatujaagizia vinywaji.
Yule nani? Sio tujaagizia vinywaji dada.
Mrudishie.
Sakina akishajifungua tusaidie tumpate huyo mtoto.
Sidhani kama hilo litawezekana yani. Sababu nyinyi si wageni juu ya swala hili, mnajua fika kabisa mimi jinsi gani nampenda Sakina kaka. Eh? Leo unakuja kunipa ushauri kama huo ndugu yangu. Fikiri iko kitu kwa sababu mimi nampenda sana Sakina. Na wewe unajua bro, mimi nikipenda ninapenda kweli. Mimi sipo kama wewe. Nimeahidi na nimeapa kumsaidia Sakina yani kwa tatizo lake lolote lile.
Sasa Abdul, shemeji yangu, utamng'ang'ania mtoto ambaye sio wa kwenu mpaka lini?
Utamng'ang'ania mtoto ambaye sio wa kwetu mpaka lini? Kwani mtoto anazaliwa na nani?
Anazaliwa na Sakina, lakini ni kiumbe chetu.
Bro, hiki ndicho ambacho mlichoniitia hapa. Eh? Hivi ni kweli kabisa mtoto azaliwe na Sakina alafu unasema awe wa kwenu, inakuwaje hapo? Eh?
Abduli, kwani kuna tatizo gani kutusaidia sisi ndugu zako? Tatizo liko wapi?
Daniel, Daniel my brother. Shemeji. Hivi nyinyi mbona mlishindwa kunisaidia wakati mimi namtaka Sakina? Eh? Niliwafuata. Niliwafisi wote wawili kwamba mimi nampenda Sakina, mnisaidie, mlishindwa kunisaidia. Leo hii unakuja kuleta udugu kwa sababu mmesikia tu mimi nimempata Sakina, nimetumia nguvu zangu mwenyewe, nimetumia maarifa zangu, juhudi zangu binafsi, nimemtia Sakina mkononi. Mnakuja kuniletea vikwazo. Ah. Bro, ndicho hiki mlichoniitia hapa. Eh. Shem. Nilikuheshimu sana kama shemeji yangu Daniel. Na kama unaona ni rahisi hivyo vitu, beba mimba, sawa? Alafu uende leba ukajifungue, uone uchungu, sawa? Alafu atokee mtu huko aje akwambie umpe mtoto ambaye wewe uliomzaa, ukajisikia uchungu pale leba wakati unajifungua. Bogas. Nawatakia asubuhi njema.
Mimi nahisi moyo wangu umeshaanza kukata tamaa kuhusiana na Albert.
Kwa nini?
Sababu siku zinazidi kuenda simpati. Najitahidi lakini matumaini yangu yameyeyuka.
Sasa jana wakati tunaachana tulikubaliana kwamba leo ukiamka asubuhi ufanye jitihada kubwa sana kumtafuta kwa namba za simu hizo, kuangalia rekodi zake, nani amempigia na nini. Umefanya hilo zoezi?
Sijampata. Yaani hivi ninavyokuambia mimi nimefanya vyote Grayson.
Sasa sikiliza.
Yaani sielewi, yaani moyo wangu
Ndio, ngoja sikiliza basi kwanza Khalid, mbona unakwenda mbali? Hii si jambo dogo tu. Kama hujampata huko, Namaanisha jambo dogo kwenye kulizungumza na utekelezaji.
ili jambo dogo.
Hatuwezi kushindwa tunakamata majambazi, mshindo huyu Albert.
Sikiliza Kali, umejaribu kucheck kwenye mitandao ya kijamii?
Grayson, hakuna sehemu ambayo sijapita. Na siku hizi mitandao ya kijamii ndio inasaidia kumfahamu mtu, kumpata mtu kiurahisi, lakini kote hayupo. Sasa unategemea huyo mtu yupo au kashakufa? Tunaweza tukawa tunahangaika kumbe mtu ni maiti alishazikwa siku nyingi na watu washasahau. Ah. Mimi hata sielewi, yani akili yangu imechoka, siwezi nikafikiria tena, yani hata sijui nafanyaje Grayson.
Kama hivyo ndivyo, basi jaribu kupita kwenye mabenki kuangalia kama kuna muamala wote utakuwa umefanyika na yeye Albert.
Yes! Unajua? Yeah, kweli. Grayson, ndio maana napenda kufanya kazi na wewe sababu hapa uko vizuri na kila siku ni mwepesi wa kupata solution.
You are welcome.
Yaani kweli kweli kweli. Yeah. Bonge la solution.
Karibu tena. Dr. Dorcas. Okay. Okay, on my way. On my way.
So still bado huja given kukubaliana na hali halisi.
Tunataka kufanya maamuzi magumu sana, Rebeca. Na kwa nini tufike kote huko?
Baby, you know why? Unajua kwa nini tunafanya yote. And hakuna mtu mwingine yote ambaye anaweza kuelewa hili zaidi yako wewe. Unajua kwamba hatuna njia nyingine zaidi ya hii. It's the only way tunaweza tukampata mtoto wetu. We don't have a choice.
Nitafanya, lakini sio kwa ajili yako tu, hata kwa ajili yangu. Ila nahofia mambo yanaweza kaenda tofauti, darling.
Let me tell you one thing. Sakina anakupenda sana wewe. Sana. And that ipo upande wetu sisi. We can benefit from that, my love. Just think of it. Akijua kwamba naona unampenda pia, hawezi kataa. Na wala she's not that smart kujua. Ili mradi tu asijue kwamba unamchezea akili. Akijua ndo tutapata tabu ya kumpata mtoto wetu. Tukubali tukatae, for now. It's very clear yeye ndo ameshikilia mpini. Na sisi tupo kwenye makali. We don't have a way out, mpenzi. Just this once. It's not forever. Please. Just for me. Just this once. Just this once. Just once.
Okay, tafanya. Tafanya lakini
Lakini nothing. Nothing.
Okay. Tafanya.
Want some more?
No, I don't need this.
I love you. Mpaka Sasa hivi umeweza hivi vitu vitatu.
Huoni kama blue yote imekaa sehemu moja?
Umeweza, okay fine. Umeweza blue, umeweza na this light green.
Yellow.
Bado.
La, no, lakini hiki ngoja nikwambie hiki kitu hata aliyekitengeneza na imani hajaweza kukinanili kukiweka kikawa the same.
Bado. Mimi naweza.
Really?
Yes, nishikie. Nishikie. It's a bet.
No.
Nikiweza mimi utanifanya nini?
Wewe unataka tupoteze muda wa bure.
Nikiweza mimi utanifanya nini? Give me a promise.
Hii kazi inatakiwa ikamilike kesho asubuhi. By the way, sio ikamilike tu. Ili faili inatakiwa kesho kwa bosi Adaba akifika ofisini aikute hii kazi imekamilika. Machemba, hii kazi ni ya kwako. Sijui tumeelewana? Kali nimemaliza jukumu lake, umebakia wewe kumalizia lilobaki ili tufunge ile faili, tulikabidhi kwa wenyewe kwa ajili ya utekelezaji.
Lakini pia mimi nadhani hii ripoti inategemea sana kukamilisha na haijakamilika.
No, sasa hizo kazi yetu ni kazi ya polisi. Hii ripoti wanatoa polisi. Kwa hiyo tuachie wenyewe polisi walete hiyo ripoti ya postmortem.
Sorry.
Ripoti ya postmortem polisi wataileta. Lakini sisi jukumu letu ni ili faili hakikisha limekamilika. Machemba, tukizungumza limekamilika manake wewe ndio unatakiwa ukamilishe eneo lilobaki.
Ah, nishakuelewa. Nitafanya hivyo.
Kwa hiyo tukimaliza kikao hapa immediate by jioni ningependa mimi nipate faili ili niandae kesho asubuhi kumkabidhi Adaba.
Hamna shida.
Elewana? Na
Jamani, yaani sijui kuna watu wasumbufu kama hawa. Yaani mtu ukiona apokee simu yako anataka kupiga. Hii mara ya tatu, hebu fikiria.
sasa Karen, sasa huyu amekuwa sio usumbufu kwako, anasumbua ofisi nzima. Sasa hizi tunajadili vitu vya msingi kabisa ya kupiga. Ni afadhali mtu uende ukaongea naye. Tangu jana nimekuwa nakueleza, tangu jana nakueleza Karen. Kwa sababu hii wiki yote tunasumbua na ofisini. Ni afadhali ukazungumza naye Karen.
Grayson, ningekuwa nahitaji kuzungumza naye ningepokea simu yake.
Sasa uone usumbufu tunaosumbuka sisi ofisini.
Sina nachokihitaji kwake.
Sawa, unapigiwa wewe lakini uone ofisi nzima sasa twapigiwa simu sasa.
Hii ni dharau, sababu kwanza amepata namba yangu bila kujua mimi nani kampa.
Ni afadhali ungeenda ukazungumza naye.
He? Sasa niende kabisa kule Grayson wakati mimi hamna ambacho nahitaji kutoka kwake. Alafu tu ambacho ni kitendawili kwangu amepata wapi namba yangu ya simu?
No, hilo sio swali sana kujiuliza. Sasa utaendelea kumruhusu hivyo akusumbue mpaka lini? Kwa sababu hata sisi ofisini pia tunasumbuliwa Karen. Tunajadili vitu vya msingi sana, wewe unainterfere na simu zako. Swali la msingi kwamba kwa nini unamkimbia huyu kuongea naye?
Sitaki.
Unajua maana yake? Maana yake una hisia naye. Ndivyo yeye atakavyowaza. That's why unamavoid.
Ha?
Kama una hisia naye, nenda kutana naye uso kwa uso, ueleze. A B C, simple.
Kwa hiyo wanaume ndio huwa mnawaza hivyo?
Sijasema hivyo. Nakwambia mimi mawazo yangu.
Asiende asiwaze mimi namwaza kitu gani?
Machemba, sasa please. Nakuomba hii kazi ukamilishe leo. Nipate ofisini kwako.
Eti mimi sijui wapi kapata namba yangu.
Hi.
Achana na hai. Nini kinakufanya kila wakati unanipigia simu?
Well, Karen, unajua kwanza nashukuru sana kwa kuja kunisikiza ambacho nilikuwa nataka kukisema. Japo nahisi nikikizungumza hapa hautanielewa. But kikubwa ambacho mimi nilikuwa nataka kutoka kwako ni mawasiliano, Karen. Sikia, mimi nataka kukujua kwanza. Tujuane, I mean tujuane kwanza mimi na wewe. Mimi unataka nini, wewe unataka nini, kipi upendi, kipi unapendelea. Then after mambo mengine mimi na wewe tutaongea.
Kwa nini nikupe namba yangu wakati najua kila kitu kuhusu wewe? Wewe si unaitwa Deogratias Makune na umezaa na Cleopatra au unadanganya? Lakini pia nikukumbushe tu kama hujui kwamba mimi ninajua vitu vingi kwamba huyo mwanamke mnagombania na Mr. Kambona. Sasa kipi ambacho kitanifanya nikupe namba ya simu? Ya nini? Nijue nini tena kutoka hapo?
Well, unachokizungumza Karen kina ukweli 95%, lakini 5% bado hujanijua vizuri.
Bosi, naamini wewe ni kiongozi wangu na nikuheshimu. Na pia unisaidia kwa mengi. Lakini naumia sana kuonyesha kwamba wewe ndio kati ya watu ambao mnashiriki kumshauri asikubali mimi, afu namshauri kaongea na mtu wa nje.
Machemba bwana. Kwa hiyo jumba bovu naliangushia mimi sasa. Machemba, kwani kale kakukata mara ngapi? Machemba. Mara mwisho kataka nikubaka Machemba. Kakukata mara ngapi? Kwa nini wewe usiruhusu haya mambo yakapita tukafanya kazi?
Bosi, hebu jitwike maumivu unayoona mimi ndani ya moyo wangu.
Unaona maumivu gani Machemba wewe?
Nampenda yule, na wewe unajua, na siku zote mwanamke hawezi kukubali siku ya kwanza, lazima afanye hivi.
Sawa, wewe umeenda mara ngapi pale? Mara siku ya kwanza sasa ukatalia, hujaenda tena. Machemba, achana na mambo bwana. Afu unajua big guy. Sitegemee kama una maumivu madogo madogo kama haya, tufanye kazi. Utazunguka na kali mpaka lini? Utaendelea kujiumiza moyo tu. Mbona out huko kuna wanawake wengi sana Machemba. Machemba, tuachane na hizo story bwana. Kwa sababu Karen kashakukataa sana na sidhani kama atakuja kukubali tena.
Inaonyesha kwamba wewe una majibu ya Kairo juu yangu.
Kwani kama wewe umekataliwa na Karen ni mimi? Si wewe uliniambia? Sasa mimi majibu natoa. Majibu kwa wewe kwa sambazia mimi. Na mimi nakurudisha wewe majibu yako. Sasa mimi sasa bwana, tafadhali bwana, usitafute excuse. Hii kazi inatakiwa iishe. Sichohitaji jioni, nataka hii kazi ije ofisini kwangu hapa, afu naita excuse, oh Karen sijui kimeenda kimeshuka nini. Ushaanza kujitia mawazo mchana huu.
Sawa, nimekuelewa.
Naomba hii kazi kamilike. Sitopokea sababu nyingine yote, nataka jioni nipate hii kazi ili mimi niandae kesho asubuhi kukabidhi bosi yangu. Tumeelewana bwana?
Sawa.
Please please. Hebu achana mambo ya Karen, tufanye kazi.
Sawa.
Unachosema kuhusu na Cleopatra nimeishi naye kweli, lakini sasa hivi mimi siishi naye tena. Cleopatra ni mwanamke anayependa maisha ya gharama sana, maisha ya juu. Kuna vitu ambavyo actually sivielewi na vinaendaje. Hebu angalia vitu vyote, angalia nyumba, niangalie mimi na ujiangalie wewe. Kuna kitu ambacho unakiona eh?
Sioni kama kuna tatizo.
Auoni kuna vitu vya gharama na nyumba ya gharama tunaishi hapa?
Deo, come on.
Don't give me a come on. Usinipe hiyo come on.
Gharama gani ziko hapa?
Hauoni? Hebu tizame TV. Tizama haya makochi.
TV smart tu, makochi mazuri.
Smart. Kipato changu na cha kwako haviendani na hivi vitu.
I know, lakini unajua mambo tunafanyaga sisi wasichana.
Yapi?
Tunakopeshana, tunaweka mikoba, nimebandika haya makochi kupata, sijapata ndani ya siku moja, 6 months.
Cleopatra, mimi nawajua marafiki zako. Nawajua kila mtu, namjua Mariamu, namjua Aisha, namjua Upendo, wote unafanya nao upato, lakini hakuna mtu mwenye vitu kama hivi. Tunakwenda for all, usiniambie malengo.
Malengo, malengo, Deo, malengo.
Yapi?
Kila mtu ana plans, kila
Yapi? Yapi? Mama yangu pia anafanya upato. Hana haya maisha.
but plans, upato wetu tofauti tofauti.
Hebu
Deo, come on, appreciate.
maisha ambayo watu wa mjini siku hizi wanasema maisha ya Instagram. Anataka umnunulie vitu vya thamani, umpeleke Dubai, utoke Dubai, umpeleke wapi. Mimi sina maisha ya UPDG. Mimi sasa hivi na focus na mtu mwingine, na focus na mtu ambaye tunaweza tukafanya maisha na you understand me, right?
Focus. Yeah. Kama unataka kuendelea kufocus, endelea kufocus, lakini sio kwa Karen. Sababu mimi ni zaidi ya wewe Cleopatra. Yaani mimi kwa taarifa yako, kila weekend nahitaji kupelekwa Dubai. Nahitaji maisha mazuri. Nahitaji mwanaume ambaye nikikohoa tu. Kwa hiyo endelea baba kufocus, lakini sio kwa Karen. Na ninaomba usiendelee kunisumbua.
Jumla kikao kilikuwa sio kibaya. Kikao tumezungumza vizuri, walikuja shangazi zake na wajomba zake, tumeongea vizuri. Lakini Binti amekataa.
Amekataa.
Binti amekataa.
Amekataa vipi sasa?
Mimi sijui sababu za yeye kukataa, lakini yeye amekataa. Amesema hataki kuolewa na huyu bwana.
Mzee, juzi tumekuja tumeongea vizuri, babangu umenikubalia, eh?
Ndio.
Na ukatuambia leo tuje tuchukue jibu, ama sivyo mshenga?
Ndio.
Sasa inakuwaje Sakina amekataa na wewe ndio baba?
Mimi siwezi kumlazimisha kwa sababu yeye ameshakataa. Mimi siwezi kumlazimisha.
Sasa na umekaa tu. Hebu njoo uongee naye. Umekaa kaa tu rafiki yangu, wakati nimekuleta hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Ongea naye bwana.
Sasa baba, wewe ni mwanamume.
Ndio.
Wewe ndio kichwa.
Ndio.
Unaona bwana?
Ndio.
Katika mabadiliko anasema arrijalu qawwamuna ala nisai. Sasa wewe angalia Abduli anakubali kumchukua mwanao akiwa na ujauzito sio wa kwake. Akakaa nao mpaka akajifungua afu kaja kuoa. Sasa leo baba wewe uangalie uzito huo. Alafu leo unasema kakataa. Kakataa vipi wakati yeye mwenyewe kashajichafua? Eh?
Nimeongea na shangazi zake, nimeongea na wajomba zake, amekataa. Sasa huyu mtu mmoja ataweza kumshawishi akubali? Ni jambo ambalo haliwezekaniki.
Tumia cheo chako kama mwanamume.
Haiwezekani.
Baba. Mimi naomba unitie Sakina.
Wa nini? We Sakina wa nini?
Nimshawishi mzee wangu. Naomba niongee na Sakina nimshawishi anielewe.
Ukoo mzima umemshawishi amekataa. Wewe mtu mmoja utaweza kweli?
Mshenga. Mimi Sakina nikiongea naye atanielewa.
Ndio.
Hey,
Sakina hayupo.
Sakina hayupo.
Sakina hayupo.
Baba, nakuomba mzee wangu, naomba uongee naye Sakina. Naomba nitie hapa Sakina. Nitie Sakina.
Mshenga, unanipotezea muda. Mchukue mtu wako muondoke.
Ah, come on. Mimi siendi popote mzee wangu. Mimi siendi popote mpaka nimuone na Sakina hapa. Mimi siendi popote.
Umesikia bwana?
Siendi popote. Ondoke hapa.
Mchukue mtu wako muondoke, mnanipotezea muda tu hapa.
Bwana Abdul, nisikilize bwana. Hapa tumie ile tuje tumshawishi
Come on. You are fired. Sawa wewe. Nimekuleta hapa unipambanie. Unajua nampenda vipi Sakina? Eh? Nimekuleta unipambanie mimi nipate mke hapa. Unakuja unakuwa lezilezi na wewe. Ondoka. Una kazi kwanza leo nimekufukuza kazi. Ondoka. Sikutaki tena.
bwana. Kama ulivyosikia bwana. Bwana Abdul mimi kashanitimua kwenye kazi hii.
Ndio. Sawa.
Kama nitakuja kwenye ushenga mwingine, lakini kwa ushenga huu mimi nishafukuzwa.
Sawa.
Kwa hiyo nakuaga bwana ndugu yangu, mimi naondoka.
Basi pole sana.
Tukijaliwa tutaonana. Asante.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Haya, asante. Haya, wewe endelea kumsubiri hapo Sakina wako atakuja. Sawa?
Mimi siondoke mpaka nimuone Sakina. Mshenga mshenga. Chukua mshenga na kumuona mtu mzima mwenye hekima. Kumbe mshenga wenyewe mjinga kabisa, hajitambui. Hivyo nimepata mshenga atakuja kunipambania hapa nimpate Sakina. Hajui thamani ya Sakina katika moyo wangu. Nashindwa kula wala nashindwa kula, kazi zangu sifanyi.